Ndugu wanahabari, tumeitana tuzungumze mustakabali wa serikali na taifa letu. Juzi nikiwa nazungumza na bunge nilisema kwamba sitachukua muda mrefu, nitaunda baraza la mawaziri. Sasa ujio wangu hapa ni kuwataja wale watakao tusaidia kwenye kazi hizo za mawaziri na manaibu mawaziri. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba wizara zetu, kama nilivyosema juzi ikiwa nahutubia bunge, kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa orodha kamili ya mawaziri katika wizara hizo 27 itakuwa kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Stephen Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Khamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa Boniface George Simbachawene na naibu waziri ni Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo. Wizara ya Kilimo, waziri ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo na naibu waziri ni Mheshimiwa David Ernest Silinde. Wizara ya Maji, hii imebaki kama ilivyo, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso waziri, na naibu waziri ni Mheshimiwa Kundo Andrew Mathew. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri ni Mheshimiwa Raimo Simon Nyansao. Wizara ya Ujenzi, waziri Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega, na naibu waziri ni Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Msonge Kasekenya. Wizara ya Uchukuzi, waziri ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, na naibu waziri ni Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri ni Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, na naibu waziri ni Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri ni Mheshimiwa Angellah Jasmine Mbelwa Kairuki, na naibu waziri ni Mheshimiwa Sweetbert Zakaria Mkama. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa waziri ni Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima, na naibu waziri ni Mheshimiwa Mary Prisca Winfred Mahundi. Wizara ya Afya, waziri ni Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustin Mkenda, na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri ni Mheshimiwa Dr. Leonard Douglas Akwilapo, na naibu waziri ni Mheshimiwa Kaspar Kaspar Mmuya. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji, na naibu waziri ni Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, waziri ni Profesa Palamagamba John Kabudi, naibu waziri ni Hamis Mwinjuma au maarufu Mwana FA, na naibu wa pili ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, na naibu waziri ni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani. Wizara ya Madini imebaki kama ilivyo, waziri ni Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na naibu waziri ni Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Wizara ya Nishati, waziri ni Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi, na naibu waziri ni Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri ni Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, na naibu waziri ni Mheshimiwa Zainab Athmani Katimba. Hii ndiyo orodha kamili ya mawaziri na manaibu waziri. Nataka niwatakie kila laheri katika ufanyaji wa kazi zao, na wote tutaapisha kesho asubuhi kama taarifa itakavyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi. Asanteni sana.
Mama yuko kazini.